Mwanamfalme na maua yake Uingereza. Wakati mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman anaweka pendekezo la kuinunua klabu ya Newcastle United, klabu ambayo inashiriki ligi ya Uingereza ama Premier League, alikumbana na vikwazo vingi haswa katika bodi ya ligi yenyewe, bodi ambayo ilipinga klabu hiyo yenye historia kubwa kununuliwa na mwanamfalme huyo wa Uarabuni. Mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka 2021, kampuni ya Public Investment Fund kupitia Arabic Sports and Media ilithibitisha kukamilika kwa mauzo yote ya Newcastle United kwa Waarabu. Hawakuishia hapo. Baada ya Waarabu kuimiliki Newcastle United, walianza kuwekeza pesa katika nyanja mbalimbali, nyanja za muhimu katika kikosi hiko. Kwanza walianza kuboresha mishahara ya wachezaji kwa njia ya kuwaongezea mkataba wachezaji wa muhimu pamoja na kufanya usajili wa kushtua duniani. Miongoni mwa sajili walizozifanya ni kumtoa Kieran Trippier kutokea Atletico de Madrid kwa dau la pauni 14 milioni, ambapo alikuja kuleta na kuhakikisha kuna shepu nzuri ya ulinzi pamoja na uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Ukiacha kupiga krosi ambazo amekuwa akipiga tangu alipokuwa anaitumika klabu ya Tottenham Hotspur. Wachezaji wengine ni Alexander Isak kutokea Real Sociedad aliyevunja rekodi ya usajili baada ya kusajiliwa kwa ada ya pauni 70 milioni, pamoja na mshambuliaji kutokea klabu ya Everton Anthony Gordon, Almiron, Nick Pope, Lewis Hall pamoja na wengi wengi ambao wamesajiliwa na klabu ya Newcastle United. Kilio cha muda mrefu kiligeuka kuwa furaha msimu uliopita baada ya Newcastle United kushika nafasi ya 4 katika ligi ya Uingereza. Msimu wa mwaka 2022-2023 ulikuwa ni msimu bora sana kwa Newcastle baada ya kukata tiketi ya kucheza michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Mara ya mwisho kwa Newcastle kucheza katika michuano hiyo ilikuwa ni msimu wa 2002-2003, na msimu huu wa 2022-2023 kuvunja mwiko wa muda mrefu mpaka kucheza tena katika michuano hiyo ya Ulaya. Lejendali mkubwa Alan Shearer ambaye ameandika historia kubwa ndani ya Newcastle kiasi cha kuicheza michezo 303 na kufunga mabao 283 katika historia yake akiitumikia klabu hiyo. Safari ya kutoka gizani mpaka kufika katika mwanga mzuri ambao umewasaidia Newcastle United mpaka sasa kuanzisha safari yao iliyowakumba na vizingiti vingi miaka mingi nyuma. Kwa sasa wako vizuri kiasi cha kumfunga mtu yoyote anayekuja mbele yao. Safari ya makundi imeanza huku Newcastle akipangiwa timu tatu nzito zenye historia kubwa duniani, tukianza na Borussia Dortmund, AC Milan pamoja na PSG mahafali wa jiji la Ufaransa. Mchezo wao wa kwanza walichuana na AC Milan na kutoa suluhu ya 0-0 katika uwanja wa San Siro jijini Milan katika nchi ya Italia. Mchezo wa pili walichuana na PSG ambapo walipata ushindi mnono ama ushindi mzito wa bao 4-0, kisha kuongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Dortmund ya nchini Ujerumani. Safari ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu pamoja na kutafuta angalau nafasi ya kufikia hatua ya 16 bora pamoja na hata kufika hatua ya robo fainali na nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya kwa ujumla. Maua yaende kwa mwanamfalme wa Kiarabu Mohammed bin Salman aliyeleta utofauti mkubwa kuanzia usajili mpaka miundombinu ya klabu iliyowekwa kwa ujumla.
Basi acha tuwaone huko waendapo kuna nini watafanya na ni nini watapata katika safari yao hii mpya kwa ujumla. Makala haya yameandaliwa nami Wahabi Rajab, uandishi pamoja na kusomwa nami Wahabi Rajab.